Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania. Ni wazi kwamba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeweza kujigeukia yenyewe nchini Tanzania. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi serikali ya Samia Suluhu Hassan imeweza kujigeukia yenyewe chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Mapema tuliweza kuona serikali ya Samia Suluhu Hassan kupitia OCD wakisema ya kwamba wamepitisha hakuna bodaboda ama bajaji atauziwa mafuta petroli zaidi ya kiwango cha lita 2. Nikukumbushe vile agizo hili liliweza kutolewa. Bodaboda na bajaji ni wahalifu, msiwauzie mafuta zaidi ya lita 2 ili wasihamasike. OCD Chunya aliweza kusema hivyo. Serikali kupitia OCD wa Chunya imewaelekeza wamiliki wa vituo vya kuuza mafuta kutowauzia mafuta mengi waendesha bodaboda na bajaji, hatua inayodaiwa kuwa sehemu ya maandalizi kuelekea tarehe 9 Disemba, siku ambayo vijana wa Gen Z wametangaza kufanya maandamano ya nchi nzima. Kumaanisha serikali kupitia OCD Chunya walipitisha kwamba watajaribu kila wawezalo kuhakikisha ya kwamba hakuna kituo cha kuuza mafuta kitauzia waendesha bodaboda na bajaji zaidi ya lita 2 kama njia moja ya kudhibiti maandamano ama usafiri kutoka eneo lingine kuelekea lingine. Lakini sasa serikali imejigeukia kivipi? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hii alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kubembeleza uweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe pale chini ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Tikado kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Sasa ni kivipi serikali ya Samia Suluhu Hassan imejigeukia wao wenyewe baada ya OCD Chunya kutoa agizo hili kwa waandishi wa habari? Mambo haya yakaenea na kusambazwa kila maeneo katika taifa la Tanzania. Kisha baadaye serikali hiyo imeweza kujigeukia wenyewe kwa kuachilia hii barua ambayo inasema hivi. Nataka kuisoma ili muone vile serikali ya Samia Suluhu Hassan inajigeukia yenyewe. Na hii habari imeweza kuachiliwa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Wameweza kusema hivi: taarifa kwa umma, jeshi la polisi limeona na linafanya uchunguzi wa taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha imetolewa na mkuu wa polisi wilaya ya Chunya mkoani Mbeya kwa waandishi wa habari kama ushauri kwa wamiliki wa vituo vya mafuta wilayani humo. Uchunguzi huo unafanyika ili kupata ukweli wa taarifa hiyo. Kwani sasa sikiza, kwani mamlaka ya kuita waandishi wa habari kwani hana mamlaka ya kuita waandishi wa habari na kutoa taarifa kwao. Ikibainika hivyo, hatua stahiki zitachukuliwa mara moja. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Kumaanisha serikali imejigeukia wenyewe, kwa sababu yule ambaye alitoa hii habari ni wa serikali Chunya, eneo lile la Mbeya. Sasa jeshi la polisi nalo kutoka Dodoma hapa wameweza kukana mambo hayo na kusema ya kwamba yule ambaye alitoa agizo hilo hana mamlaka ya kufanya hivyo. Kwa hivyo ni serikali inajigeukia Wao wenyewe. Kwa hivyo wakati tunaangalia kwa undani, huenda vile habari hii imeweza kupokelewa na Watanzania imechukua mkondo mwingine tofauti, ndio maana sasa wameweza kukana madai hayo, kwa sababu yule ambaye alitoa hii habari ni wa serikali na huyu ambaye anakana ni wa serikali, kumaanisha hawaelewani. Ama ni jambo ambalo lilikuwa limepitishwa kwamba tutatembea katika vituo vya kuuza petroli kuhakikisha ya kwamba tunatoa taarifa kwa vituo hivyo wasije wakawauzia waendesha bodaboda na bajaji mafuta. Lakini sasa yule akaenda akatoa taarifa hizi ambazo zilikuwa za siri kwa umma. Sasa ni pigo kubwa kwa serikali kwa sababu njama zao zimeweza kujulikana wazi. Ndio maana wamesema wanaenda kuchukua hatua kali za kisheria. Huenda sasa huyu OCD asimamishwe kazi kwa kutoa siri ambazo zilikuwa zimepangwa na maafisa wa polisi kabla ya maandamano ambayo yametangazwa na vijana wa Gen Z tarehe 9 Disemba mwaka huu 2025, kwa sababu kuna tangazo hilo la kuhakikisha ya kwamba wanaandamana ili kuhakikisha ya kwamba kuna serikali ya mpito na kumtoa wale ambao waliweza kuchaguliwa akiwemo Samia Suluhu Hassan, wabunge, madiwani, kwa sababu wanasema ya kwamba uchaguzi haukuwa wa halali na wanataka serikali ya mpito, wanataka uchaguzi ukaweze kuandaliwa upya, wanataka tume ya uchaguzi iweze kuteuliwa kusimamia uchaguzi ambao utakuwa wa uhuru na haki katika siku zijazo. Kumaanisha na vile tunaangalia kwa undani, huenda hakuna maelewano kati ya maafisa wa polisi na dai hivyo, kwa sababu mbona huyu anazungumza hivi na mwingine anazungumza hivi, kumaanisha maelewano ama communication, mawasiliano kati ya maafisa wa polisi sio hayaendi kwa njia ile ambayo inastahili, kwa sababu yangekuwa yanaenda kwa njia ile inastahili, hakungekuwa na mgawanyiko kati ya kituo kimoja na kituo kingine katika serikali ya Samia Suluhu Hassan. What do you think? Sasa tutasubiri, tupo papa hapa kuhakikisha kwamba tunajulisha yale yote ambayo yanaendelea. Tumeona bunge la Ulaya limepitisha kwamba misaada iweze kukatishwa mara moja kuelekea taifa la Tanzania. Sasa serikali ya Tanzania itafanya kivipi kuendesha shughuli za maendeleo? Na vikwazo zingine zimeweza kupitishwa na bunge la Ulaya. Wamesema ya kwamba sasa penye imefika, liwe liwalo liwana liwe, tunataka tume huru ya uchunguzi kuhakikisha kwamba uchunguzi umefanyika dhidi ya mauaji ambayo yaliweza kushuhudiwa wakati na baada ya uchaguzi ambao uliweza kudaiwa kufanyika tarehe 29 mwezi jana mwaka huu 2025, ambapo tuliweza kushuhudia Rais wa sasa Samia Suluhu Hassan akijizolea zaidi ya asilimia 98 katika uchaguzi uliofanyika pale, historia ambayo haijawahi kurekodiwa ama kuandikishwa tangu taifa hilo liweze kujinyakulia uhuru mwaka 1961. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa uchanganuzi wa masuala haya yanayoendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.